Panga pangua ya viongozi katika serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli bado inaendelea, huku baadhi ya watendaji wakionekana bado wanaendelea kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda jingine. Panga pangua hiyo imewagusa viongozi kadhaa, lakini mmoja wao ambaye amekutana na hamahama hiyo ni Alfayo Kidata, ambaye kwa sasa ameteuliwa kuwa balozi akiondolewa katika nafasi ya katibu mkuu Ikulu. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Safari ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr.
Mimi
Magufuli kuongoza miaka mitano ilianza Novemba 5 ya mwaka 2015, ambapo ndipo mkuu wa nchi alikula kiapo na kuwa rais pamoja na amiri jeshi mkuu.
John Pombe Joseph Magufuli kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kibarua ambacho kilikuwa kinamkabili rais baada ya hapa ni kupanga safu yake, ambapo ilimchukua mwezi mmoja kabla ya kutangaza baraza la mawaziri na kuendelea na kuteua viongozi wengine. Lakini mmoja wa watu ambao wamekuwa kwenye serikali ya awamu ya tano kwa miaka miwili ni Alfayo Kidata, aliyeanza kama kaimu kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, akienda katika nafasi hiyo kutoka katika nafasi ya katibu mkuu Wizara ya Ardhi. Rais Magufuli akaamua kumteua kuwa kamishna wa TRA baada ya kukaimu kwa muda, ambapo uteuzi huo ulifanyika Machi 13 ya mwaka wa 2016, nafasi ambayo alidumu nayo kwa kipindi cha mwaka mmoja na wastani wa siku 10. Machi 23 ya mwaka wa 2017, Kidata akaondolewa kutoka TRA na kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Ikulu, kienda kujaza nafasi ya Peter Ilomo aliyestaafu wadhifa wake. Kidata amekuwa kwenye wadhifa wa katibu mkuu Ikulu kwa miezi 9 na siku 19, ambapo sasa Rais Dr. Magufuli amemteua kwa balozi kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Ikulu, akisubiri sasa kupangiwa kituo. Wengi wamekuwa wakioji iweje ndani ya kipindi cha miaka miwili tu tayari Alfayo Kidata ameshapita katika nafasi tatu tofauti. Kunani?